Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi anzala alayka alkitab wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'u wa rahmatan lil mu'minin. Kalla bal la tuti'ul qurba wassalatu ala afdalil haqq wa sayyidina albashir hakimati nabiyyin ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakika kabisa kwamba hata yule ambaye ninaongea naye anaweza kawa na afya njema, lakini pia najua kabisa anayeangalia klipu hii sasa anaweza kawa na afya njema. Lakini dhamira yangu kubwa kuleta somo hili kwa ajili ya wale ambao wenye changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo nataka kuileta kwenu, namna gani tunaweza tukaitatua wale ambao wako kwenye mapenzi lakini mapenzi yao yanakuwa yako kwenye mtihani. Tunazungumzia wako kwenye istighali mbalimbali, aidha ya magomvi ama mifarakano mingine. Lakini vile vile kuna wengine wanaangalia klipu hii, inawezekana kwamba wako kwenye mtihani wa kuweza kupata mke au kuweza kupata mume. Sasa ziko njia nyingi ambazo tunaweza tukazifanya kuweza kupatanisha, yani kuweza kuondoa magomvi kwenye nyumba ama kuondoa magomvi baina ya mpenzi na mpenzi. Na hii inawasumbua watu wengi sana, na mara nyingi tunazungumzia kwamba hii ni shida ya moyo. Shida ya moyo manake unaumia, maradhi yake hauwezi kulazwa hospitalini, pia hauwezi kutumia dawa ya aina yoyote ili kuweza kutibu maumivu hayo. Na maumivu hayo mara nyingi yanatibiwa kutokana na furaha, yani furaha ndio itaondoa hayo maumivu. Kwa hiyo ukikipata kile kitu unachokihitaji, tunasema kwamba umeondokana na shida hii ya moyo. Sasa wale wengi ambao wenye changamoto hizi, nataka nikupatie huduma ya awali kwamba ukitumia unaweza kuondokana na changamoto hiyo. Huduma hii si nyingine, nataka nikueleze kwamba wewe ambaye inawezekana kwamba una changamoto kwenye ndoa yako, unahitaji mpenzi, lakini pia una magomvi kwenye mahusiano yako, kitu cha kukifanya, fanya mambo yafuatayo. Kwanza natakiwa upate vitu vitatu. Kitu cha kwanza natakiwa upate udi kalaha. Hii ni kitu cha kwanza, lakini ya pili inabidi tupate ubani mashtaka, lakini ya tatu inabidi tupate ubani sandarusi. Huu ubani sandarusi uko kama mawe mawe hivi mweusi ama rangi ambayo kama ya kijivu. Lakini pia inabidi tupate udi mashtaka na vile vile tupate udi kalaha. Unatakiwa uchanganye pamoja. Na vile vile tunatakiwa upate zafarani rangi ya njano. Zafarani ziko za aina mbili, kuna ile rangi nyekundu na kuna ile rangi ya njano. Tunatakiwa upate rangi ya njano. Na ukishapata hii zafarani, pata karatasi nyeupe au unaweza ukaandika kwenye chombo kitu chochote ambacho cha kuungua, lakini vizuri upate karatasi nyeupe ambayo haina maandishi. Utakachokifanya pale, utaandika siku yenyewe ambayo hiyo ya changamoto yako, na siku mzuri ya kuandika ambayo ukitaka kutatua hayo changamoto, andika siku ambayo inatawaliwa na Zuhura. Siku ambayo inatawaliwa na Zuhura ni siku ya Ijumaa ama siku ambayo ya Kamari. Lakini vile vile unaweza ukatumia ile siku ya Mushtara. Mushtara inapatikana siku zozote zile ambazo kuna utawala. Kwenye utawala inatawaliwa kwa siku watawala mbalimbali. Unaweza kuna siku ambayo inatawala miji, lakini ndani yake unaweza ukampata Mushtara. Lakini kuna siku anatawala Zuhura, lakini ndani yake anaweza kupatikana Kamari. Kwa hiyo kwa siku hii mzima ambayo inawezekana Ijumaa, unaweza ukayapata yale masaa ambayo anayetawala Kamari, anayetawala Mushtara, lakini pia anayetawala Zuhura. Kwa hiyo utaanza na ile siku ambayo anatawala Zuhura, ni siku ya Ijumaa, ni saa ya kwanza ambayo ni saa moja. Unaweza ukaandika hiyo kazi yako. Kwa hiyo ili kuweza kuandika, unaandikaje? Utaandika jina la huyo mpenzi wako, na ukishaandika ile jina lake utaandika na jina la mama yake, kisha chini yake utashusha namba kwenye yale majina yake, utapata namba ambayo ya utawala ya nyota yake. Namna ya kuweza kushusha hizo namba unachotakiwa kukifanya, kwa mfano kama jina linaandikwa jina unayetaka kumshughulikia anaitwa Salima. Salima kuna herufi ngapi? Utachukua S ya kwanza na A na A, lakini vile vile na L au maala inategemea, lakini pia utatumia ile A M pamoja na A. Hizi herufi kwa mfano S ina namba yake chini. S kwa Kiarabu maana yake ina namba 60 ambayo ni C. A na maana yake ina namba 1, M na namba 40, R na namba M na namba 40.
L ina namba 60, lakini hizi namba zote natakiwa uzichanganye. Ukishazichanganya utazikata 12 12. Namba itakayobaki ya chini ambaye baada ya mwisho utaweka jina la mama yake, namba itakayobaki ya mwisho ndiyo nyota yake. Kwa hiyo hii namba ya nyota yake, hiyo nyota yake utaiandika kwenye ile karatasi, kisha utachukua zile buhuli tunaita, tutachukua zile buhuli ambazo tumezitaja pale mwanzo, utazichanganya pamoja ama utafunga kwenye hiyo karatasi, kisha utachoma kwenye ile saa ya twari ama utachoma kwenye saa ya Zuhura ama utachoma kwenye saa ya Kamari ama Mili. Huu muda huu ukichoma wakati umeweka namba yake na jina lake na utatia nia yako unayohitaji, huyu unayemhitaji atalipuka, yani atapata na mstuko, na mstuko atakayopata ndani yake ataleta mahaba dhidi yako, yani ataleta mapenzi dhidi yako, maana yake hatakuwa na chuki tena na wewe, ama ataondokewa na ile ghadhabu ambayo yeye ulimfanyia ama alikuwa nayo. Kwa hiyo hii ni moja ya njia ambayo unaweza ukamvuta mpenzi, unaweza ukaondoa magomvi kwa watu hao wawili. Kwa hiyo ukifanya hii itasaidia kukuvuta ama kuondoa magomvi kwenye nyumba. Kwa hiyo tumeweza kuifanya hii uweze kupata darasa hili uweze kuondoa magomvi kwenye nyumba, lakini pia hata kumpata yule ambaye unayemhitaji. Na ukiona kwamba umefanya na mabadiliko yamekuwa madogo, basi ndio tumeweka namba zetu hapo, ama unaweza ukanipigia namba yangu ni 0763 900 300. Nipigie, tunaweza tukasaidiana, lakini pia naweza nikakuondolea hiyo changamoto. Basi jua wazi kabisa mimi ni mtaalamu wa Mandai, mtaalamu wa mambo mengi, na miongoni mwa mambo ambayo inawezekana nikakusaidia ni haya ya kuweza kumvuta mpenzi wako, lakini pia kuweza kuondoa magomvi kwenye mapenzi yenu. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Endelea kuangalia channel hii kwa ajili ya kuweza kupata mafundisho mengi hasa kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.